Yes, hii ni PMTV. Mimi naitwa Fredo Mbunji Maya Gashishi na leo niko na IZZOBISNESS. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ili kupata madini ya kutosha burudani na michezo pia kupitia PMTV na inakuwa sawa. Leo bwana nimetembelewa na IZZOBISNESS kutoka Mbeya City mpaka Dar, Dar mpaka duniani kwingine, sio issue ndogo. Ni aje business kama kawa mzee wangu.
Niko sawa, niko sawa. Fresh.
Ilikuwa si rahisi kutoka Mbeya wakati ule mpaka kuja kutoboa Dar, na ukiangalia mko watu wachache ama wasanii wachache ambao mpaka leo ukitaja jina lake unauona mkoa aliotokea. Izzo Mbeya, Bele Moro. Na natamani kujua hapa ile movement ile sasa hivi sioni kwamba kuna wasanii wapya wanaifanya. Umeelewa kwamba kuna msanii mpya katoka mkoani anabeba mkoa wake, imekuwa kama ngumu kidogo. Wewe unalionaje hili?
Unafahamu inaanzia kwanza kwa mtu mwenyewe binafsi.
Yeah.
Yaani inaanzia kwa mtu mwenyewe binafsi kwa sababu mimi game yangu namna ambavyo ilianza, mimi game yangu ilianzia Mbeya.
Mbeya City, yeah, sure.
Yeah, mimi game yangu ilianzia Mbeya pale. Kwa kipindi nasoma lakini nilikuwa nafanya harakati za muziki japo ilikuwa low key. Kwa sababu mzee alikuwa anataka ni concentrate kwanza na shule, si unafahamu?
Yeah.
Na alikuwa yuko sahihi. Kwa hiyo wakati naanza hizo harakati pale naendelea kurekodi kwenye studio tu za pale maskani.
Yeah.
Kwa muziki wangu ulianza kusapotiwa na radio za pale ndani nyumbani.
Nyumbani, yeah.
Yeah, kwa hiyo ina maana wanasema huwezi ukatokea kwako ukaanzia kutokea kwa jirani. Yaani lazima uanze kutokea ndani kwako kwanza, au sio?
Nyumbani, yeah, sure.
Afu ndo utapita kwa jirani. Kwa hiyo niliona tayari nilikuwa nishapewa respect na support kubwa nyumbani, so ilibidi niondoke na hiyo pride tu kwamba mimi natokea sehemu fulani kwa sababu, au sio, si kutoka kimagumashi, watu tayari walinisupport na nina baraka zote.
Yeah. Kwa hiyo umewakilisha mkoa. Unahisi sasa hivi shida iko wapi? Kwa sababu sijaona muda mrefu kidogo watu wa namna hiyo tena.
Sifahamu kwa sababu nasema inaanzia kwa mtu mwenyewe, au sio? Labda mtu mwingine, yani unajua mtu mwingine anaona pia City tayari ishatambulika, au sio? Kuna watu walishaitambulisha. Yeye anaona labda au tayari nitaonekana nimemkopi fulani, umeshaelewa? Yeah, lakini kwa mimi binafsi na kipindi kile unajua ilikuwa hakuna rapper ambaye alitangulia, alikuwa anatanguliza sana sehemu ambayo katokea, kwa sababu nina brothers kama kina Sugu, kina Adili au vipi, ni watu tayari wanajulikana, ni watu wa Mbeya, lakini ilikuwa ni sio labda kila project watatoka watasema Mbeya, watasema Mbeya, au sio?
Yeah, Sugu, yeah, Didi Mkwere. Yeah. Yeah.
Kwa mimi niliona labda ngoja nije katika style hii hapa ili iwe tofauti kidogo.
Iwe tofauti kidogo, yes.
Yeah.
Ukisikiza album yako, I mean, ni EP ya The Capricorn. Ngoma ya Game ya Bongo iko na JAYMOO ndani. Ni moja kati ya ngoma ambayo umeongea vitu vingi kuanzia verse ya kwanza. JAYMOO pia ameongea verse yake ya pili vitu vingi. Verse ya tatu pia umemaliza kuongea vitu vingi sana. Game ya Bongo full michosho. Mambo ya kitoto mengi, umeongea vitu vingi sana kwenye hiyo Game ya Bongo. Natamani uniambie namna ambavyo maybe game imekuumiza ama kuna kitu ambacho wewe unakiona kaona ukiseme kwenye Game ya Bongo.
Moja kati ya kazi kubwa ya msanii ni kuelimisha na kuburudisha.
Yeah.
Unapoongea vitu sometimes vinaweza vikawa kuna asilimia kubwa ya yale ambayo umeyashuhudia na kuyaona kwa macho yako, lakini hata kwa kusikia na kuamini kwamba huu ni ukweli.
Yeah.
Inafika muda lazima kuna vitu tuseme, kwa sababu ni moja kati ya part ya kazi zetu kwamba lazima tuongee ukweli, au sio, lazima tufikishe ujumbe.
Yeah, sure.
Kwa namna ya Game ya Bongo tulivyotengeneza na JAYMOO, tulikuwa tunataka kutoa story ambayo hata mtu ambaye yuko nje ya Bongo Flava anakuwa anajua hiki ndio kinachoendelea kwenye muziki wa Bongo Flava, kwa sababu vile vitu vyote sio vya kutunga na hajasemwa mtu, ile haiko personal.
Okay. Yeah.
Tumejaribu kuongelea industry yetu sisi na namna ambavyo tunakwenda, au sio?
Yeah, sure.
Kwa sababu ilifika muda unakuta watu wanasema labda wa Nigeria wanawapiga bao nyinyi watu wa Bongo Flava na nini, au sio?
Yeah, na ndio kinachosemwa sasa hizi. Yeah.
Sasa wa Nigeria kwa nini wasitupige bao? Wewe ukiingia kwenye kipindi chako unapiga nyimbo za wa Nigeria 90% za kibongo unapiga labda nyimbo 5 10, au sio? Kuna club nyingine nyimbo za kibongo kupiga ni mshamba. DJ akipiga nyimbo za kibongo kwamba DJ mshamba, inabidi apige nyimbo za wapopo, apige mama piano, ndo tunaondoka hivyo.
Ah, okay.
Wewe unajua shahidi au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatoa story ambayo hata leo kama una mtoto wako anataka kufanya Bongo Flava na unataka kumsupport, utapokutana na ile joint ukisikiliza unaona kabisa kwamba bana hiki ndo kipo kwenye hii industry, kwa hiyo mtoto wangu labda nimpitishe hapa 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 ili asikutane na haya matatizo ambayo yapo hapo.
Yes.
Yeah, kwa hiyo haikuwa personal, haikuwa vitu ambavyo vimetumiza, kwa sababu na miaka 14 15 sijui nafanya huu muziki na vingi nimevishuhudia, na nilimchukua JAYMOO kwa sababu ni mtu ambaye ukimweka kwenye content ambayo iko serious Ana uwezo wa kukuelezea vizuri na ni big brother, ni watu ambao wametuinspire sisi kuingia kwenye muziki.
Yeah. Yeah.
So end of the day tuko natafuta joint nzuri yenye ukweli na mtu akajifunza kitu.
Ya, unajua vimezungumzwa vingi kwenye game ya Bongo pia. Imezungumzwa mengi sana, imezungumzwa mengi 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 sana na uhits ni wale wale. Vituko ni vingi vikifanyika mtu anatoboa na vitu vingine kama hivyo. Na kuna muda umezungumzia pale kwamba kuna muda ukileta mieyusho watu wanaweza kufanya kitu alafu wakazingizia madawa na stress. Na juzi kati tumeona hapa kuna moja interview ambayo imesambaa sambaa, Joslin anaonekana Joslin pale kama kwenye hali ambayo si nzuri hivi, na baadaye ikaonekana kupitia Twitter nafikiri tweet yako ikatembea pia kwamba umezungumza kitu ni kama uliguswa vile na kitu ambacho anakipitia Joslin. Hii imekaaje?
Mtu kuingia kwenye drugs na nini sio kwamba kwenye muziki wa Bongo Flava tu, hata tunaona kwa watu ambao wameendelea katika mataifa yaliyoendelea.
Yeah.
Kuna wasanii wengi wameingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya na vitu kama hivyo, ama mwingine tu anakuwa kwenye depression ya hatari au vipi eh?
Yeah, sure.
Na huu ni utaratibu, hii tuko kwenye haso, hii ni vita, umeshaelewa? Na kila mtu ana historia ya kuelezea kuhusu sehemu aliyotoka ama vitu ambavyo ana experience personal nje ya muziki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa kwenda kwenye point moja kwa moja, let's say video ya Joslin, mimi niliiona na sijui yeye he's going through what. Ya, kwa sababu story ni nyingi, mimi sijakaa naye, siwezi kumhukumu yeye personal kwamba bana jamaa yuko kwenye hivi na hivi au jamaa yuko kwenye hivi na hivi, lakini kwa namna nilivyoiona na nilivyomzoea ni mtu ambaye simuonagi vile.
Nyingi, yeah, sawa. Yeah. Yeah.
Kwa mimi nilijaribu kushare yangu tu kwamba bana, kama inawezekana, kuna watu wanaweza wakafanya msaada wa kuonana naye na kumsikiliza, hivi vitu vifanyike mapema, au sio?
Ndio. Waweze kumsaidia mwana, yeah.
Ili wanani. Na mimi niliiona ile tweet, alitweet mtu mwingine, sio mimi. Mimi nilienda kuquote ile tweet na alitweet ile video na watu walikuwa wanaongea vitu vingi kwenye comments pale.
Yeah.
Kwa hiyo kibinadamu, unajua sometimes tunasema kusaidiana sio kwa kumsnitch mtu au kukaa kimya.
Yeah.
Sisi tuna vyama vyetu kama wasanii, tuna BASATA, tuna TUMA, tuna viongozi ambao wanaweza wakafanya jambo lolote kwa ajili ya kutoa msaada au mwongozo kama mtu ana matatizo.
Yeah. Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo niliandika vile kwa sababu najijua na watu wengi mimi pia, watu wajaribu iwafikie watu waone, lakini niliwapigia viongozi wa chama kwa kuambia bana, kama kuna tweet fulani mmeiona, fanyeni namna ya kumcheki mwana in case kama kuna chochote kinaendelea, watu wajaribu kuona tunafanyaje, au sio?
Yeah. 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 Tunasaidia, yeah,
Kwa sababu hata mimi leo siwezi kukataa au nitaonekana mwongo kwamba Joslin hana part ya yeye kuniinspire mimi kuingia kwenye muziki, kwa sababu wao wakati wanaanza, si bado tuko zetu skuli, wanapiga maniite basi ma perfume manini.
yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo ni mtu ambaye pia kwa asilimia kubwa amechangia sisi kuwa hapa, umeshaelewa?
Is your brother, yeah.
Yeah, inapokuja musically I call him my brother kwa sababu ana mchango wake mkubwa pia.
Yeah.
Ni unaona kijana mwenzako kumbe anaweza akafanya na naona na mimi kumbe naweza nikafanya.
Unaweza kufanya, yeah.
Yeah, so ilikuwa ni love tu.
Zinapigwa story nyingi pia mtaani kwamba stress na madawa inasababishwa mara nyingi pia kwamba wasanii wanapokuwa hawafanyi vizuri kwenye game.
Yeah.
Na kutofanya vizuri kwenye game pia kumetajwa mambo mengi ndani yake ambayo mengi umeyazungumza kwenye game ya Bongo, niko pale bado.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi tuna naibu waziri ambaye pia mwanamuziki wa hip hop, Hamisi Mwinjuma Mwana FA. Nini mtazamo wako kwa unaona anaweza kaenda kuichange hii game? Unahisi mlikuwa mnahitaji mtu wa namna hii pia?
Yeah, kwa muda mrefu tulikuwa tunahitaji mtu wa namna ile, na unajua kama taasisi ama wizara ina protocol zake, kuna namna ambavyo inaendeshwa na kuna matatizo mengine ni personal sana ambayo sidhani kama naibu waziri anaweza inabidi aingie tu kwamba bana tumemkuta hizo anapigana ngumi Kinondoni, inaonekana ni stress za muziki, naibu vipi bwana, hebu tumsaidie.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Hilo sio swala la naibu kuingilia kumkuta hizo anapigana ngumi na nini, lakini naamini kuna miundombinu ambayo ataiweka mizuri kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa yuko kwenye industry.
Yeah. Yeah.
Cha kwanza. Pili, anafahamu namna muziki unavyoenda duniani. Tuko naye kwenye flow moja, so naamini kuna mabadiliko makubwa atafanya.
Yeah. Ambaye atafanya.
Yeah.
Yes, sure. Tunategemea mazuri kutoka kwake pia na kuendelea kumwombea kwa sababu ni mwana hip hop, mwana bongo flavor pia, anaijua challenge ya game yote na kila kitu.
Real talk. Real talk.
Kuna issue saizi hizo business, unajua wasanii ni kama shows zimekuwa chache sasa hivi. Ukiangalia mabango kwenye account zenu za Instagram yamekuwa si mengi kama ambavyo DJs wanapost.
Yamekuwa mengi ya special appearance.
Special appearances zimekuwa nyingi kuliko shows zile ambazo mtu analipwa kabisa ukwanja. Eba, shida iko wapi?
Unajua ukiangalia kwanza swala la uchumi tu, au sio?
Yeah.
Kimaisha yani tukirudi mtaani kwenye pesa imekuwa ngumu au vipi eh?
Yeah.
Vitu vinaenda vinabadilika, lazima ujiandae kisaikolojia.
Yeah.
Mambo hayawezi, yani tukirudi miaka 5 nyuma na saizi tulipofika, hata namna tunavyofanya interview hivi. Zamani kwenye ofisi za watu ukifanya interview kama hivi msala, mnaonekana mko serious.
Yeah, sure.
Umeshaelewa? Lakini sisi Wanyamwezi tunaelewana, umeshaelewa?
Kwa bwana tunaua.
Umeshaelewa? Sasa kwa hiyo kwa mimi ambacho nimeona ni kujiandaa tu kisaikolojia na kuona spidi yetu inaelekea wapi.
Yeah.
Watanzania wengi ukirudi miaka 5 6 iliyopita nyuma ilikuwa ngumu sana hata kuwa na application ya kusikiliza muziki kwenye simu yake.
Yeah.
Sasa hizi kila mtu unakutana nayo application, tena sio moja, tofauti. Siku hizi na hamna kitu nafurahi, unaweza ukapost wimbo hivi alafu mtu akakuuliza bana, upo Spotify huo? Upo? Unaona bana, huyu si mwanangu kabisa wa Soweto Mbeya huyu, yani sasa hizi ndo mambo haya ya Spotify.
Yeah, upo. Yeah, okay.
Kwa unaona kabisa tume improve.
Mchongo kiganjani, yeah, sure.
Yeah, mchongo kiganjani, ambavyo sasa hayo ni mabadiliko inabidi tuende nayo sawa.
Yeah, sure.
Tukirudi kwenye swala tu la uchumi, pesa imekuwa ngumu mtaani, ni ngumu mtu ku afford kama wakati ule kwamba una budget ya 10,000 kwenda kwenye show, show kila weekend.
Yeah.
Hiyo imekuwa tofauti, lakini na sisi wasanii imekuwa too much, au sio? Kuna ile mtu anapokuwa haonekani sana, kuna excitement unatengeneza, lakini pia source nyingine inaweza ikawa hii mitandao ambayo tunaona ndio sehemu yetu ya kujitangaza.
Yeah, kujitangaza.
Kwa hiyo watu wanakuwa washakuzoea, hakuna kipya, kila siku wataona picha yako, tunavyotoka itabidi tupost tumevaa nini. Ni zamani ukiangalia mnamsubiri Juma Nature ama Professor J ama Feruzi, hamjai kumuona, ulimuona kwenye gazeti, unaona kuna excitement, hata kama akifika unasema lazima niende kwenye show yake.
Ambayo ulimuona kwenye gazeti. Yeah. Yeah.
Lakini mimi leo hadi saa hizi saa ngapi iwe saa 9 saa 10 naweza nikawa kwenye page yangu ya Instagram tu leo nimeposti picha 9 za tangu asubuhi, nachafua tu mavideo manini, naenda live pale.
Yeah. Toka asubuhi, yani tangu asubuhi yani, yeah.
Kwa hata nikitokea bahati mbaya sehemu yoyote, watu walionifollow wanakuwa washaona. Kuna excitement sisi wenyewe tunapunguza, ambayo tunaua hadi hizi shows, tunaua mauzo yetu kwa namna moja ama nyingine.
Michongo yote tunaipunguza. Lakini
Kuna vitu vidogo ambavyo hatuvicount kama vinaweza vikawa vina thamani kubwa sana kwetu, tunaona ndio inatakiwa tuende navyo, lakini vinaua career yetu.
Viwanja kadhaa ambavyo nimetembelea weekend ni kwamba mangoma yenu haya ambayo mmeyarekodi miaka 5 iliyopita, miaka 6 iliyopita nyuma, yakipigwa unakuta vibe la pale linabadilika kabisa, kila mtu ana rap na kuimba ngoma ambazo zilifanywa miaka ya nyuma. Umeelewa vizuri? So inanipa kidogo shaka kwa sababu hao ndo spenders wenyewe unajua. Lakini hao pia atakapokuja DJ Maphorisa kutoka South Africa, they pay, unajua eh? They pay, wanacheza na mapiano ambayo limepigwa juzi, lakini ngoma zao zikipigwa ile feeling unaiona kabisa ya mtu ambaye yuko pale. Tofauti na ambavyo ilipigwa mapiano, yani unamuona kabisa anapigwa kidawa pale, anavyoifeel kuanzia madada mpaka makaka. Na naamini wakati nyinyi mnatoa zile ngoma pia, watu wengi walikuwa wako chuo sekondari, kwa sasa hivi kuna level za kuachieve ambazo wameshazifikia. Ni rahisi tu kuafford vitu kadhaa pale. Kwa mimi binafsi kusema maisha magumu yanapelekea mtu asije kwenye shows ama shows zisiwe nyingi mtaani, kama bado hainiingii.
Hiyo hapana, inakuwa hiyo ni moja ya sababu kwa namna ya sisi show zetu zinazofanya.
Yeah.
Sisi show zetu ukimtaja Maphorisa anapokuja, Maphorisa haji kupiga uwanja wa Sokoine Mbeya. Maphorisa anakuja kupiga kwenye club ambayo watu wanaingia shilingi 20,000, 30,000, 50,000, 100,000, milioni table, au sio? Ni tayari ana klasi yake. Mimi ukiniambia mimi tunaongelea klasi yetu ya kuanzia 3,000, 5,000, 10,000, au sio?
Yeah.
Tutaenda zetu Songea kwa Watanzania wenzetu, tutaenda Mbeya, tutaenda Mwanza, au ndo watu ambao tunawafanyia. Hawa watu tumeshawawekea mazingira, hakuna tena kipi ambacho watataka kuja kukiona kwetu, kwa sababu lifestyle wanaijua kwa kupitia mitandao yetu, au sio?
Yeah.
Ni rahisi siku hizi ukiwa bored utasema nenda nikajichanganya sehemu fulani niangalie mpira na nini.
Yeah, yeah.
Imeshakuwa hivyo na hukwepi hivyo viwanja, ndio viwanja vyenu.
Yeah.
Tayari excitement inapungua. Hata kesho ukiwa na tukio lako pale haiwi hivyo, na ndio maana unasema Maphorisa akija anajaza. Kwa nini? Jamani, yuko South Africa, tutaenda sehemu gani hapa, hata kiwanja gani expensive tutamkuta. Kwa hata anavyokuja na ana nyimbo zimefanya vizuri, kila mtu ana ile excitement kwamba ngoja kwanza nikamuone jamaa. Umeshaelewa? Hilo la kwanza. Kwa hiyo ukiangalia namna ya mazingira na watu wetu ambao target hiyo, yani target yetu tunatofautiana, lakini kitu ambacho kinaua cha kwanza ambacho hatujakiwekea maanani ni hivi vitu ambavyo tunahisi kama vinatubrand au kutupromote na kujishow sana, vinapunguza excitement kwa wateja wetu.
Yeah. Yeah. Mtu anaona kawaida.
Yeah.
Yeah. Bana, tuko na IZZO BIZNESS na hii ni PMTV, so endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ili kupata madini kibao. Mwambie mshikaji wako pia kwamba sisi hapa tupo kwa ajili ya burudani, michezo pia, afu tunaua. Director wa mchongo anaitwa Vanilla Dama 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 Dama. Bado niko na IZZO BIZNESS, tuna mengi ya kuzungumza hapa leo. Bana, New Eras unawaona marapa wapya kwenye game. Wakati nyinyi mnatoka, nakumbuka ilikuwa ni wakati ambao IZZO BIZNESS pale, Malem Godzilla pale, unakuta Roma naye yuko kwenye, yani mlikuwa na mzunguko fulani Roma pale, Young Dee unamkuta naye yuko Mbishi Kakaza pale,
Kwa wilaya
nikiwa pili pale, Gosby, marapa kibao mlikuwa mmetoka na sikuona, yes, Quick Rocka nani, na uweze amini sikuwa naona beef kwamba Izzo ana beef na Godzilla, au labda nilikuwa nakuwa na mimi sielewi, lakini sikuona hiyo.
Quick Rocka
Sasa hivi New Eras wame
ambao unaongea sasa hiyo kipindi kwa Morogoro.
mimi niko Morogoro hiyo wakati huo. Kwa hiyo sikuwa naona kama kuna hizo beef. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti kidogo. New Eras wamekuja, tunaona sasa hivi kuna Conboi, Lunya, Rapture, nani. Juzi tumeona hapa Disaster na Rapture wamechuana chuana sana, wamechangamsha game na vitu kama hivyo.
Ni nani tofauti?
Yes, ni vizazi tofauti, lakini ila ameweza kuwa challenge vizazi vipi ambao wametoka, unajua.
Disaster ni wa long time.
Kwa kipindi chenu na kipindi cha hivi sasa hivi unavyokiona.
Sisi yani kwa kukurahisishia, sisi tulikuwa tuko kwenye reality.
Yeah.
Yeah, sisi tulikuwa hatuonani kupitia mitandao. Sisi tulikuwa tunakutana maskani. Yani tunaweza tukajua nikiibuka kwa Roma, Roma anakaa mtaa fulani, si ndo tunaenda, hiyo siku itaishia hapo. Kwa story zetu sisi ni hapo kama kijiwe.
Mnakutana pale.
Au wanaweza wakaamua wakaja kwangu, bana nimepanga sehemu fulani nini, oya tunakuja. Kwa hiyo sisi ilikuwa ni, maana kipindi kile ilikuwa ni message tu, sio eti sio nini, ni message ma BBM nini Blackberries enzi hizo.
Yeah.
Ndo nakukumbusha sasa vizuri, nafikiri unasoma sasa umeona. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ya kuonana zaidi kuliko saizi. Saizi hata mama nyumbani anajua kwa nini mwanae yuko vizuri, kwa sababu anachungulia tu kwenye WhatsApp pale status, anaona mwanangu ameposti leo, basi anaendelea vizuri, na anaweza hata asikutext, anaona tu akaamka vizuri na nini.
Yuko sawa, yeah. Asikucheck, yeah. Yeah.
Kwa hiyo kunakuwa bado tunavyokuwa tunaonana, bond yetu tunavyoitengeneza ni tofauti na kulike, kubonyeza tu kwenye simu. Kwa hiyo saizi hichi kizazi cha saizi kimekuja na mitandao tayari ime take over.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna ile hali ya mtu kumjua mtu.
Yeah.
Ushaelewa? Mimi naweza kukaa pamoja nawe na kuwa najua vitu gani upendi. Kwa hiyo na avoid isije ikatuletea matatizo. Umeshaelewa? Ni tofauti na kuwa naona tunaona naweza nikafanya kitu kumbe sio staili zako ukakasirika na ikaleta urafiki wetu kufa. Kwa hiyo au ikaleta tu beef hizo na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni wasanii bora na napenda watu ni watu wanaokimbizana na nini, lakini kitu ambacho naona wana miss sana ni reality hasa ya kuonana, kukaa pamoja, kubond na nini. Wengi imekuwa tu tuma kwenye email bana dada yangu nataka tufanye na nini, tuma nini hiyo, labda kuonana ni location, muda wa kushuti na imeisha hiyo.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hakuna chemistry ya mtengenezi. Umeshaelewa? Kwa hata ukifuatilia hata kwenye mitandao ya kijamii, mfano mimi Roma, wakina Mwasiti nani, huwa ni watu tunaotaniana. Mtu anaweza akafikiria ni tumezinguana kweli, lakini kwa sababu pia sisi ni watu ambao sisi ilifika kipindi, kwa mfano mimi Roma, yani ni watu ambao mpaka wazazi wetu walikuwa wanapigiana simu kusalimiana.
Yeah. Okay.
Umeshaelewa? Lakini tulikutana tu sisi kwenye muziki.
Okay. Yeah.
Kwa unakuta chemistry inaenda mpaka mnawakutanisha pia na wazazi wenu bana, au nikiwa labda Mbeya kanipigia Roma, Roma yuko Tanga, mnaongea na Roma, bwana niko na bi mkubwa, uko na bi mkubwa, hebu mpe amsalimie bi mkubwa several time. Unakuta tayari.
Kuna kitu kinatokea mambo ya kifamilia kabisa yanatokea.
Yeah. Kwa hiyo point kubwa ni reality inakuwa inakosekana kwa sasa, kwa sababu kila mtu mitandao ndio maana ina
Bwana, sasa hivi bwana IZZO BIZNESS bwana, mapenzi yameonekana yanawatesa sana vijana. Sisi tunateseka, yani vijana tunateseka.
yeah.
Unaweza ukaachieve lakini bado ukateswa na mapenzi. Unaweza ukawa uko broke na ukawa unaenjoy mapenzi afu baadaye pia akakutesa.
Yeah.
Yani amekuwa hayatabiriki. Ngoma yako inaitwa Na Kuchukia mwaka jana. Kuna story kama uliileta pale kwamba unautaja mwaka 2011 ulipola dem kisa pesa hukuwa nayo. Kuna reality pale, kuna kitu unataka kutuambia pale, ukaamua tu bwana mimi punch inatosha.
Yeah. Reality ilikuwepo, ni kweli mtoto aliotambawa Mtoto aliyotambaa alikutana na mkali ana mzigo.
Ilikuwaje hiyo?
Mkali ana mambo sio kwamba bana Valentine Day uko home nikuletee kadi. Mkali anatuma tu mzigo. Umeshaelewa? Ilitokea, I can't define it, yani kwamba ni namna gani mapenzi yapo.
Yeah.
Mimi sio mwana saikolojia, lakini kwa namna unavyotesa ni namna ambavyo wewe mwenyewe, sijui niweke personally, kwa sababu kuna uvumilivu, kuna uvumilivu na subira, lakini pia mtu ambaye wanasema, unajua wanasemaga kwamba moyo wako unaweza kuwa unamjua anayekupenda, unaweza kuwa unamjua unayempenda, lakini unayempenda ye moyo wake unaweza ukawa haukupendi.
Yeah. Kwa sababu wewe pia ni bingwa wa kuimbia sana watoto wa kike kisaikolojia. Yeah. Yeah, yeah. Ndio movie inaanzia.
Yeah, umeshaelewa. Kwa hiyo ni ngumu kuisema, yani mimi nilaze vipi, nafikiri labda utafute mwanasaikolojia.
Yeah. Aweze kuweka sawa hiyo. Unajua nimesema hivi kwa sababu wewe ni moja pia kati ya watu wengi ambao wanashabikiwa na wadada. Kwa sababu umeandika ngoma nyingi zinahusu mapenzi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yes, nimepata bahati ya kusikia ngoma yako mpya na Angela kutoka Konde Gang pale, na the way ambavyo umembadilisha.
Hayupo lakini sasa hizi.
Yes, ndo alikuwa pale nafikiri ametoka sasa hivi anajitegemea, I don't know umekutana naye wapi, lakini utatupa hiyo story. Lakini hata kwenye uimbaji pia umembadilisha sana Angela kwenye ile ngoma. Tupe kidogo hii story hapa. Ilikuwaje ukamfikiria Angela, kwa sababu aina yako ya uimbaji na Angela unajua vitu viwili tofauti, lakini imekuja imepatikana kitu kimoja ambacho ni noma sana.
Yeah. Kwanza project ilikuwa ishafanyika. Kwa hiyo nilikuwa nawaza bado nani afanye chorus.
Yeah.
Na hii ikanikumbusha wakati nafanya Love Me ambayo nilifanya na Barnaba. Kwa sababu Barnaba ni mtu ambaye alikuwa anaonekana yeye ni mtu wa Afropop na Love Me ni trap.
Trap, yeah, sure.
Kwa hiyo hii project ambayo nimefanya nikawa nasema nitafute mtu mwimbaji mzuri wa Bongo Flava nifanye naye ili hata mtu anaposikia kwa mara ya kwanza kutengeneza excitement kwenye kitu ambacho kinatoka, kwa sababu masikio ya watu yashazoea hivi, kuna vitu vishazoeleka.
Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza nilikuwa nawaza sound, nipate sound tofauti, lakini pia hata nitapotaja Angela mtu anaweza akawa na matarajio yake afu anakuta ni kushoto kabisa, sio hivi ambavyo tumefanya.
Sio kesi, utapita kwenye IG yake pale, utaenda kwenye link pale, utaigusa pale kwenye bio yake, utaisikiliza na itakuwa sawa sana. Mimi nikushukuru wewe ambao uliitazama hii tangu inaanza mpaka sasa hivi tunakwenda kumaliza. Nimshukuru pia director wangu Vanilla Dama, mtu wa kamera, bila kusahau Paloko, bwana Paloko mtu mbaya kabisa kwenye kamera, akasimama vizuri sana. Mimi naitwa Fredo Mbunji, Maya Gashishi, na hii hapa ni PMTV. Boom boom selector.